Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tumemaliza mechi salama, lakini pia nipongeze kwa dhati kabisa ya moyo wangu kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Mashindano haya ni mazuri, yanatuandaa kama timu kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu. Kwa hiyo mashindano haya kwetu ni chachu kubwa kuhakikisha kwamba tunaingiaje katika msimu mpya wa ligi kuu. Kwa hiyo nasi ndio maana mabadiliko makubwa kutoka kwa benchi la ufundi kuhakikisha kwamba huyu anacheza, huyu anacheza ili kupata ile chemistry nzuri ambayo benchi la ufundi litaingia nalo katika msimu mpya.
Na wanalindi wategemee nini sasa, hasa ukizingatia msimu ujao hamkufanya vizuri zaidi katika top 10 na kuingia nafasi ya 5?
Matarajio hayo makubwa kwa sababu usajili umefanyika mzuri na tumepata muda kidogo wa kuandaa ili kuhakikisha kwamba tunapata ile timu ambayo teamwork ile ambayo chemistry nzuri ya kuhakikisha kwamba tunawapa burudani katika msimu mpya kuliko msimu uliopita.
Na unadhani timu nyingine ziige mfumo kama huu?
Ni kweli mimi naamini hata mwandaaji ambaye kaandaa mashindano haya nadhani ndio msimu wa kwanza kuandaa, naamini next year wataandaa vizuri zaidi na timu nyingi zitahamasika kuja kushiriki mashindano haya.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa michezo hii ambayo imekuja kwa ajili ya kupima kile ambacho tunachokifanya, kile ambacho tunakitayarisha, ni jambo jema. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba hizi mechi zitakuwa ni nzuri kwa kuwa zitatuonyesha kile ambacho tunajifunza na kile ambacho tunaelekezana. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema. Sisi tuliobahatika kuja kucheza mechi hizi, nafikiri baada ya mashindano kumalizika tutakuwa tumepata kitu.
Tutarajie nini kwa Namungo katika nafasi 5 labda za ligi za msimu huu?
Sasa hivi tunazungumzia matayarisho. Matayarisho yakishakamilika, ukija na swali lako hilo jibu nitakupa. Sasa hivi bado tuko kwenye matayarisho.
Utatoka na nini hasa ukizingatia kwamba leo umecheza na wachezaji wa nje?
Tukishamaliza kutoka kwenye mashindano haya, ukiniuliza swali lako leo nitakujibu. Tuko kwenye pre-season. Na sasa hivi tuko kwenye mechi za majaribio. Kwa hiyo baada ya mechi za majaribio kumalizika, si ndio tutakuwa tunajibu. Ingekuwa mechi hii moja ndio inatakiwa itolewe majibu kwamba baada ya mechi hii umeona nini. Kwa kizuri ni kwamba tuna mechi zingine mbili mbele yetu, mbili au tatu. Na baada kama tuta qualify tutakwenda kucheza semi final na finali. Kwa hiyo nafikiri tukicheza michezo zaidi nitakuwa na jambo jema la kulizungumza kwamba katika matayarisho yangu ya mechi zote ambazo tumezicheza tumepata nini, nini cha kuongeza, nini cha kupunguza. Lakini kwa mechi moja kwa kweli siwezi kukupa jibu ambalo nafikiri litakuwa la kutosheleza.
Na msimu uliopita uwanja huu huu ulisema kwamba ligi ni ngumu sana msimu huu. Lakini vipi hali ya usajili kwa upande wako?
Kwa sababu tumewasajili na ndio maana tuko kwenye pre-season na ndio kwenye trial matches kama hizi hapa, ili mwisho wa yote tuone tulichokisajili ni kipi, ni kipi tunachosaidia, kipi tunafanya kipi. Kwa hiyo uzuri ni kwamba tuliowasajili ndio tunawaona kwenye mashindano kama haya. Naamini kabisa tunakwenda vizuri na mwisho wa yote nafikiri tutafanikiwa kule kukusudia kufika.
Na hilo ndio kombe letu ambalo litashindaniwa ama litakuwa timu ambayo itatwaa ubingwa kwenye mashindano haya ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza, na tayari mwakilishi wa mgeni rasmi kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Manyara tayari kashakabidhi kombe, na kombe sasa litakwenda kwa legend mzee wetu Mzee Mkombozi. Dada tupokee kombe kwa Mzee Mkombozi. Kwa hilo ndio kombe ambalo litashindaniwa kwenye mashindano haya, kwamba ile ndio kombe ambalo litashindaniwa, lakini pembeni ni zawadi ambazo zitakwenda kwa wachezaji ambao watafanya vizuri zaidi, kwa maana kipa bora, mchezaji bora wa mashindano pamoja na mfungaji bora wa mashindano. Na Fountain Gate Tanzania, mashirikiano ambayo yatahusu kuboresha miundombinu ya kimichezo, lakini kutengeneza daraja la wachezaji kutoka kwetu Fountain Gate na Tanzania kwa ujumla kwenda mipaka ambayo inapakana na sisi Tanzania, kwa maana haya na mataifa mengine ambayo yameendelea. Yano ambayo aliingia rais wa Fountain Gate Tanzania Japhet Makau pamoja na mmiliki wa City FC ya Abuja The Citizen Chidi Okonkwo, wote wako juu pale ya mchezo huu kwa mara ya kwanza. Lakini kwa faida Fountain Gate Football Club wapo uwanjani wanashuhudia mtanange huu, wamekoti ndugu zao City FC ya kutoka Abuja.
Naam, timu ziko nyingi hapa uwanjani, zote zikija kufuatilia. Naona pia Tabora United wako hapa.
Uwanjani Coastal Union wana Mangushi pia wako uwanjani hapa, lakini wali mazabibu pia Wine, basi wanatafuna matunda yale taratibu kutokea pale kati. Dodoma Jiji Football Club pia wapo hapa uwanjani.